Baadhi ya makazi ya maeneo ya biashara yamejaa maji jana, huku miundombinu kama ya barabara nayo ikiharibiwa, ikiwemo kituo kikuu cha mabasi pale Geita. Sasa kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita Hamisi Dawa hapa anasema mvua hiyo imesababisha baadhi ya maeneo kujaa maji, huku nyumba za maeneo ya mitaa na mitaa ya mbugani zikizingirwa na maji. Poleni rafiki zangu wa Geita, eh? Huyu hapa kamanda.
Mchana majira ya kuanzia saa 6, lakini kufika saa 7 kasoro tukapata simu kutoka mtaani kupitia Station Sergeant Martin Paulo kwamba kuna baadhi ya maeneo yamezingirwa na maji. Eneo moja wapo ilikuwa mtaa wa Mbugani. Kuna watoto pale tumewaokoa watano ambao walikuwa wamezingirwa na maji. Lakini pia ukawa na eneo lingine mtaa wa stendi karibia na hoteli ya Hafsa pale. Pale maji yamejaa pamoja akamzingira na mama mmoja kwenye nyumba na tukatoa pale watu watatu. Alafu kuna eneo lingine la soko la Mbagala. Pale kulikuwa na watoto wanne ambao wametolewa. Kulikuwa na mtaa mwingine uwanja wa Nyamkumbo. Nako pale kuna watu walizingirwa na maji walikuwa watatu. Alafu kulikuwa na Glove Hoteli maeneo hayo nako maji yalizingira pale. Mwisho kulikuwa na mtaa wa hapa karibia na nyumbani kwa jimboni pale. Maeneo ya jimboni kwa ndani hapa kulikuwa na nyumba moja iko karibia na mto, na hiyo nyumba imeanguka kuta zake mbili na uzio wa nyuma umeanguka. Bahati nzuri kulikuwa hakuna mtu ndani.
Haya bana, huyo ni kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita Hamisi Dawa akieleza namna ambavyo madhara ya mvua hiyo pale mkoani Geita ilivyosababisha madhara haya. Toe pole rafiki zetu wa Geita pale, wale 15 pia ambao wamepata majeruhi na nini, mambo yaweze kuwa ya mazuri.
Sitoe pole bana wale ambao wamefikwa na madhira hayo. Ndio. Lakini pia bwana ni sehemu ya kuchukua tahadhari kwa sababu ndo kipindi chenyewe hiki cha kuelekea mpaka Januari, sio?
Ndio kipindi hiki, yani hiki huwezi kukwepa mvua.
Kwa hiyo
Dar es Salaam nilikuwa nawaambia mtaani pale jana kwamba haya Geita tunavyotazama kwenye TV hivi ni kama tu tunapewa taarifa kwamba jiandaeni hapo.
jiandaeni bana.
Nikamwambia ingekuwa ni taifa lenye au ni watu wenye wanaokaa kwenye mabonde wanatambua vizuri umuhimu, ilikuwa leo asubuhi watu wanaanza na mabegi taratibu kusogea eneo ambalo ni salama, kwa sababu inaonekana wazi kwamba itanyesha nchi nzima.
Wana we itakuja na umeona asubuhi.
Itakuja. Hata joto ambalo nalisikia Dar es Salaam hapa, naona kabisa hii ni mvua kubwa inajiandaa kunyesha.
Naona kabisa
Kwa hiyo tujipange, tusisubiri ikishakuja unatoka una chochote, bora utoke na vitu vyako sasa hivi mapema kabisa.
tusisubiri ile ambayo inatokea ile. Bana mjomba mimi
Kwa wale ambao wanakaa maeneo ambayo hayaruhusiwi kukaa, maeneo ya mabondeni na maeneo mengine ambayo yamezuiwa watu kuishi.
ndio hayo amenikuta mjomba hayo baada ya kuona mambo kaona sasa subiri kwanza.
Sawa eh?